Lakini sasa hebu tuzione sifa zingine ambazo ni za mke anayestahili kupendwa mpaka kufia hapo. Moja, moyo wa mumewe humwamini. Kina baba wanatamani wawe na wake wanaoaminika, kuaminika katika uaminifu wa kimwili, kuaminika katika fedha. Awe na uhakika akikupatia fedha ataikuta au itatumika kwa maslahi ya familia. Kina baba, si ndio? Lakini humtendea mema wala si mabaya. Kizazi hiki kipya kinadhani kwamba mme kumuweza, mimi hanibabaishi, yani mimi kwangu ni break. Ukiona wewe unasema kwako ni breki, ujue huyo hakupendi, yuko tu anatafuta namna ya kuchomokea. Na kama akiendelea kudumu pale, atakuwa anazunguka sehemu nyingine anatafuta nta, huku anakuja anapiga buyu tu. Wewe unadhani umemuweza. Mimi huwa anibabaishi, anawababaisha nyinyi. Tunashangaa mme anakubabaishaje? Hey, kwangu break ni muda tu, utakuja uniambie. Hufanya kazi yake kwa mikono yake, kwa moyo. Kina baba, mwanamke wa namna hivi watampenda mpaka wafie hapo. Huleta chakula kutoka mbali, kumbe sio mvivu, habweteki. Huamka mapema na kuwapa watu wa nyumbani chakula. Kwa mapato yake hununua shamba na kupanda mizabibu. Kumbe huyu mwanamke sio lazima tu awepo. Anaweza akawa na biashara zake Kariakoo, anaweza akawa anaenda Uturuki, analeta shehena za biashara na anadhalisha, lakini anasema kwamba tena huangalia kwamba biashara yake inafaa. Kuna kina mama ana biashara tu anahamisha hapa, ananunua shilingi 12,000 na anakuja kuuza 12,000. Bado hapa hajalipia pango, mwisho wa mwezi, mwisho wa muda biashara imekufa. Lakini huona kama biashara yake ina faida. Anasema nyumba ina mazulia safi, mavazi yake ni kitani safi. Nyumba ya mwanamke anayependwa mpaka afiepo ni safi. Sio baba akiingia tu au mtu akiingia nyumbani ni mkojo tu. Pampasi zimejaa uvunguni kwenye mavungu ya makochi kote, kila kona ni pampasi tu. Ukigusa unasema yani mimi hunihurumii, nimeshinda hapa na mtoto anasumbua, unajua mtoto hali huyu hali yani wewe acha tu, yani hata una shukurani. Mungu anajua alikupa kuzaa na una uwezo wa kutuliza mtoto na bado ukachoma na pampasi wewe binti.